Atakayemuua muumini kwa maksudi kabisa, hapa imetajwa muumini kama khas, lakini kwenye aya nyingine wala taktulu anfusakum, msiue nafsi zenu, imekuja am. Wala taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, usiue nafsi ya yeyote yule, Allah anakataza isipokuwa kwa haki maalum. Sasa katika aya hii ambayo inaikusudia, waman yaqtul mu'mina mutaammida, sikilizeni ninyi wauaji wa huko duniani mnaojisifu vyeo vyenu kwa sababu ya kuua watu, uchumi wenu kwa sababu ya kuua watu. Sikilizeni Mwenyezi Mungu anasemaje, na hii ndio haki ya binadamu aliyoitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na adhabu kali iliyoandaliwa kwa mtu anayeinua mkono wake kumdhuru mwenzake. Waman yaqtul mu'mina mutaammida, yeyote atakayeua kwa maksudi, fajazauhum jahannam, malipo yao siku ya Kiyama ni jahannam. Kwanza wataenda jahannam. Yaani muuaji hana huruma kwa Mungu kwamba ataonewa huruma aende peponi. Allah anasema muuaji hukumu yake ataenda jahannam. Tena jahannam huko kuna watu wataingizwa motoni, halafu kwa riwaya hadithi ya Mtume, kwa madhambi yao wataunguzwa, halafu watatolewa. Lakini muuaji hatotolewa. Allah anasema khalidan fiha, atakaa humo motoni milele. Haitoshi kuingizwa motoni, haikutosha kwamba atakaa milele, lakini kuna adhabu nyingine akiwa huko huko motoni. Wa ghadhiba Allahu alaihi, na hasira za Allah zinakufuata huko huko ukiwa motoni. Allah anakukasirikia huko huko ukiwa motoni. Haikutosha kukasirikiwa ukiwa motoni, walaanahu, na anakulaani ukiwa huko huko motoni. Allah ndio anayekulaani tena. Haikutosha kulaaniwa, wa a'adda lahu adhaban adhima, na bado pamoja na kuwa utatiwa motoni, utakaa milele, utakasirikiwa, bado Allah anasema tutakuandalia adhabu nyingine iumizayo. Allahu akbar! Haya, kuna adhabu gani zaidi ya kukaa motoni tena? Haya ni makubwa yatakayomkuta muuaji. Kama tutapaza sauti kwa namna hii, hatutosikia kwenye vyombo vya habari kwamba fulani kamuua mwenzake kwa sababu ya wivu wa mapenzi, fulani kamuua mwenzake kwa sababu ya kutaka mali ya mirathi, sababu kamuua mwenzake kwa sababu ya kutaka madaraka na vyeo. Hautokuta ikiwa tutapaza sauti zetu na Allah subhanahu wa ta'ala tumnadi ukweli wa kumnadi, na hakuna katika hii dunia atakayeweza kupaza sauti vizuri na akayanukuu haya zaidi ya Muislamu. Ndugu zangu katika imani, dharura hii ya kuzungumzia madhara ya maafa yamenifanya leo nikaahirisha maudhui ya hutuba iliyopita ili tuzungumze maudhui hii, kwa sababu ni muhimu kwa unyeti wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba katika sisi na watoto wetu na vijana wetu atupe maisha mema yenye amani na usalama, na asitokee katika yeyote katika sisi ndani ya mkoa wake, ndani ya nchi yake akasikia maafa kwa jirani au kwa mtu yoyote. Allah ameleta maradhi, na katika maradhi kuna mtihani. Wako watakaoondoka kwenye maradhi hayo na halaumiwi Allah, lakini akiondolewa mtu kwa mkono wa mtu mwenzake, hapa lazima lawama iwepo.
Hii ni HAROUB TV, habari zaidi.